Mechi ya kirafiki baina ya klabu ya soka Yanga Afrika na Ruvu Shooting imelazimika kuhamishwa kwenye uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi ili kupisha shughuli za kiserikali zinazotarajiwa kufanyika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Tangazo hilo limetolewa na katibu mkuu wa klabu ya Yanga Charles Boniface Mkwasa wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari kwenye makao makuu ya timu hiyo yaliyopo mtaa wa Jangwani jijini Dar es Salaam.
Kuna shughuli muhimu za kitaifa hapo kesho. Kuna viongozi wakuu watakuwepo uwanja wa Uhuru na kutakuwa kuna shughuli zinafanyika pale. Kwa hiyo michezo yote ambayo ilikuwa ifanyike leo na kesho imesitishwa, na sasa kwa kuwa na sisi pia tulikuwa tunaona kwamba tuna programu ya mazoezi, basi tumeshirikiana na wenzetu wa Azam. Kwa hiyo mechi yetu itachezwa Chamazi.
Katika hatua nyingine, katibu huyo ametangaza viingilio katika mchezo kuwa ni shilingi 5,000 kwa viti vya mzunguko, lakini VIP zitapatikana kwa shilingi 7,000 kwa tiketi moja, huku akitaja vituo vitakavyokuwa vikuuza tiketi hizo.
Viingilio nafikiri vitakuwa kama kawaida, Popular itakuwa shilingi 5,000 na VIP itakuwa shilingi 7,000. Tumeandaa magari maalum ya kuuza tiketi. Kwa hiyo tutakuwa na gari moja itakuwa maeneo ya Tandika sokoni, tutakuwa na gari moja itakuwa Karume na nyingine itakuwa Mbagala mwisho.
Wakati mechi hiyo ikiendelea, fungu lingine la wachezaji wa timu hiyo yenye kikosi chenye nyota wengi kwa mujibu wa katibu Mkwasa kitavuka bahari hadi visiwani Zanzibar kwa ajili ya mchezo mwingine wa kirafiki utakaopigwa katika uwanja wa Amani mjini Unguja.
Itakuwa mechi saa 1 usiku. Wenzetu taarifa zote na taratibu zote za mechi zimekamilika. Tumeshirikiana vizuri na wenzetu wa Zanzibar, na kama unavyojua Tanzania bado Zanzibar ni moja ya sehemu yetu, kwa hiyo tumeshirikiana vizuri na timu kama nilivyosema itaruka kutoka Zanzibar kwenda Pemba siku ya Jumatatu.
Nikiripoti michezo ni mimi mwanamichezo wako Emmanuel Mwakapotela, Channel 10, Dar es Salaam.